Hakuna tabu baba. Hii yangu sifanyi kitu mimi na ni simu yangu hii. Hata na muhale pia muihali.
Taasisi zinazohusika kwamba yule kijana aliyeuliwa ni kijana ambaye ni Waganda, na wale waliohusika kufanya kitendo hicho sisi hatuwezi kuwajua, because wale wanasema ni police, wale wanasema ni bodyguard ya Aisha, wale wanasema maneno mengi hapo yanazungumzwa, wale wanasema ni Agunga. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi naomba serikali, zile taasisi ambazo ni husika zikaweze kuchunguza na hatimaye tupate kujua ni nani aliyehusika kuua huyo kijana. Taasisi zinazohusika kwamba yule kijana aliyeuliwa ni kijana ambaye ni Waganda, na wale waliohusika kufanya kitendo hicho sisi hatuwezi kuwajua, because wale wanasema ni police, wale wanasema ni bodyguard ya Aisha, wale wanasema maneno mengi hapo yanazungumzwa, wale wanasema ni Agunga. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi naomba serikali, zile taasisi ambazo ni husika zikaweze kuchunguza na hatimaye tupate kujua ni nani aliyehusika kuua huyo kijana. Mimi nakumbuka nikifika hapo kwa huo mkutano, nikishuka tu nilikutana na jamaa mmoja anaitwa Agunga, na aliniambia mwacheni huyo mama aende, ataongea nini? Askari wote tuko nao sisi. Kwanza hiyo ndio kitu kimenichukiza sana. So mimi nikashindwa, askari ni utumishi kwa wote, hawawezi kutake side na hawawezi kusema ya kwamba hawawezi kuwa pale kuwa protect, maanake walikuwa wanajua kwamba hiyo campaign period imelapse. Kwa hivyo sijui ni kitu gani ambacho walikuwa wanakifanya pale, maanake Land Rover mbili zilikuwa ziko pale, askari wameshuka, kila mtu ameegemea hizo Land Rover wakiangalia hao watu wakifanya mkutano. Sasa kama mimi nimenunua askari, wale askari walikuwa wanafanya nini pale ambao walikuwa hawafanyi chochote? Walikuwa wana protect wao waendelee na mikutano yao. Kwa hivyo kile kitu ambacho mimi nataka niseme ya kwamba kitendo ambacho ODM wamefanya, wale waliopanga ule mkutano pale wakijua kwamba campaign period ilikuwa imeisha, wao ndio watakana wakuwe held responsible na hiyo death ya huyo jamaa mwenye amefariki hapo, sio mtu mwingine yoyote.
Na mwisho tu kwa wafuasi wako kufikia sasa tunajua machache.
Yeah. Wafuasi wangu wakuwe calm na tuendelee kutulia manyumbani, kwa sababu kampeni tumefanya. Tungoje siku ya Alhamisi, kwa sababu watu wa Ganda watafanya uamuzi siku ya Alhamisi. Kwa hivyo tumefanya campaign na time iliyowekwa na IEBC ilipofika, sisi tuliangusha silaha zote na tukasema tuna relax mpaka Thursday, watu watoke waende wakapige kura. Kwa wafuasi wangu ni kwamba watulie, kwa sababu kazi tulikuwa tumefanya na imeisha. Kwa hivyo mimi nawasihi tarehe 17 watoke kwa wingi waende wakafanye waka exercise their democratic rights kama vile katiba inavyoturuhusu na kutulinda.